Washtakiwa wetu tayari wamekwisha jieleza. Tutawaita tena kipindi cha utetezi ambapo watakuwa wanajitetea, lakini kwa sasa tutaendelea mbele na upande wa mashahidi. Nimewaona watoto wa mzee Josephat hapa, kwa hiyo tafadhali nitaomba nianze na kijana. Utakuja mbele hapa, utasimama katika boksi, tutakuuliza maswali na kisha utateremka. Atakuja dada yako, hivyo hivyo tutaendelea na mashahidi wengine. Tafadhali nitapenda ujitambulishe na uiambie mahakama yetu tukufu ni kitu gani ambacho kilichotokea kwa marehemu baba na mama yako.
Kwa majina naitwa Davis Josephat. Ni mtoto wa mzee Josephat pamoja na Bi Grace. Tumezaliwa wawili katika familia yetu. Kiukweli alianza kufariki mama yangu, na nilivyosikia ni kwamba mama yangu alipata ajali, kwa sababu mimi nimekuja kumkuta mama yangu akiwa hospitalini. Kwa hiyo niliamini kwamba ajali ndo kitu ambacho kilichomwondoa mama yangu duniani. Mpaka baada ya babangu kufariki ndipo nilipojua ukweli. Siku moja wakati baada ya mamangu kufariki, alitokea mwanamke mmoja katika maisha ya babangu ambaye anaitwa Prudi. Huyo mnayemuona hapo. Prudi alikuja katika maisha ya babangu kwa namna ambayo mimi sikuelewa. Ilikuwaje ni rahisi baba kuweza kumsahau mama kwa haraka namna hiyo?
Ningependa kuclarify kitu hapa. Unachojaribu kuiambia mahakama ni baada ya msiba wa mama yako, Bi Prudi tu alihamia nyumbani kwenu na kuwa kama mke wa baba yako.
Ndiyo, baada ya miezi miwili ya kifo cha mama yangu, Bi Prudi alihamia na kuanza kuishi na mzee. Lakini mimi niliona labda mzee anatafuta labda kupona kutokana na kifo cha mama yangu, ama alikuwa anatafuta faraja. Kwa hiyo hatukuweka mashaka sana. Lakini kitu ambacho kilinifanya nikaweka mashaka ni baada ya kama miezi mitatu kupita, mzee alipata ulemavu ambao hatujui huo ulemavu ulitokana na nini. Mzee akawa hawezi kutembea, mzee hawezi kuzungumza, mzee akawa kama ameparalyze, wakati alikuwa ni mzima wa afya kabisa. Tulijaribu kumpeleka katika hospitali mbalimbali, hawakugundua ugonjwa wake. Lakini Bibi Prudi alikuwa anadai kwamba yeye anatambua baba anaumwa nini na anajua namna gani ya kumtibu. Kwa hiyo alikuwa anamtibu kwa dawa za kienyeji nyumbani.
Josephat ambaye alikuwa na pesa na makampuni ya kutosha akawa anatibiwa nyumbani kwa dawa za kienyeji, eh? Na madaktari nao walisema ugonjwa wake haufahamiki. Je, kabla babako hajakutwa na hayo matatizo yote, kuna kitu chochote ambacho aliwahi kukuambia labda anamuhisi Bi Prudi ama nini ambacho kilitokea?
Kwa kweli kitambo, kabla ya kukutwa na ile hali, baba alikuwa tu ni mtu ambaye ana furaha na mwenye upendo. Ni mtu ambaye alikuwa na utani sana na anapenda kila mtu awe na amani nyumbani. Lakini baada ya kukutwa na ile hali, kwa kuwa alikuwa hawezi tena kutembea, hawezi kula peke yake, hawezi kufanya vitu vingi sana, ni mpaka mtu amsaidie. Hapo ndo nilipoona huzuni ya baba, kwa sababu mara nyingi ulikuwa Mama Prudi hawezi kukuruhusu wewe ukaingia hata kuzungumza na baba ama atakwenda kumfariji baba. Wakati wote alikuwa anamweka baba chumbani kama mfungwa, na tulikuwa tupate nafasi ya kuweza kumwona baba yetu. Lakini hata ile nafasi ndogo ambayo tulikuwa tunapata, iwapo Mama Prudi hayupo, basi tukiwa tunazungumza na baba, basi hata atupe ishara, baba alikuwa akilia tu. Kwa hiyo kiukweli tulikuwa tujui ni nini hasa kinachomkuta baba, aidha ni ile hali am.
Sasa ulitaka acheke wakati unamwona yuko katika hali ambayo hawezi mwenyewe kujihudumia? Yuko pale kama vile ni msukule umewekwa mahali. Mimi ndo nifute mavi, mimi ndo nihangaike naye.
Order please. Hakuna mtu ambaye anatakiwa kuongea wakati hajapewa maiki ya kuongea. Prudi, unatakiwa kukaa kimya, wakati wako umeshapita. Sasa hivi tunamsikiliza kijana wa marehemu Davis, unaweza kuendelea.
Iliniwia vigumu kweli kumwona mzazi wangu akiwa analia. Mzazi ambaye alikuwa na furaha na tabasamu, alikuwa anapenda kila mtu awe na amani nyumbani. Leo hii yeye ndo amegeuka analia. Nilipata Nikajiambia kwamba kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo nilikuwa naamka wakati mwingine usiku wa manane na kwenda mpaka kwenye mlango wa chumba cha baba nasikiliza. Siku moja usiku nikamsikia Mama Prudi, sijui alikuwa anaongea na nani kwenye simu, akawa anasema kwamba mimi nimechoka na huu mzigo. Nilidhani itakuwa rahisi kwangu, lakini sivyo kama ilivyo.
Mtu anaongea na simu. Wewe unajua nilikuwa naongea na nani? Unajua ni mzigo gani ambao nilikuwa nauzungumzia? Kwa hiyo ulikuwa unakuja kunisikiliza.
Narudia tena, hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kuzungumza kabla hajapewa maiki. Mimi ndo ambaye ni mwenyekiti wa hiki kikao na mimi ndo hakimu. Prudi, nitakusweka ndani na hautawahi kutoka. Tuko hapa kwa sababu yako. Naomba ukae kwa kutulia, usije ukanikasirisha sasa hivi nikatoa maamuzi. Tafadhali kijana, naomba uendelee.
Nilijua kwamba mzigo uliokuwa unamsumbua ni wa babangu kwa sababu baada ya siku 2 babangu alifariki. Iliniuma sana kwa sababu nilijua hapa kuna kitu ambacho kimefanyika. Basi baba akafariki na tukawa tushampoteza tena mama yetu. Siku ambayo tumemaliza msiba na siku ambayo tumeanua tanga, ndo siku nilipozijua rangi za Prudi, kwamba alichokuwa anakitaka ni mali tu pale kwa baba yangu. Alianza kutukataza baadhi ya mali tusiweze kuzigusa, na alianza kutunyanyasa pale nyumbani. Alinibambikizia kesi ya kubaka kwa binti yake ambayo walikuwa wamekula naye mchongo, ambaye ni yule pale anaitwa Sharon. Nilifungwa bila kuwa na hatia, lakini hiyo yote ni kwa sababu alitaka kuzichukua mali zote.
Nashukuru sana kijana kwa kuweza kueleza kile ambacho wewe unachokijua. Swala lako la kesi tutakuja huko baadaye. Nitakuomba ushuke ukaketi, na pole sana kwa matatizo. Nimwombe dada yako sasa Jasmine aweze kupanda hapa na kutueleza upande wake.
Kwa majina naitwa Jasmine Josephat, ni dada wa Davis. Mimi ninachokikumbuka ni kwamba huyu mama hakuwahi kutupenda hata kidogo, na wala hakuwahi kumpenda baba yetu. Alichokuwa anakitaka kama kakangu aliposema ni mali, na nilijua hilo baada ya baba yetu kuweza kufariki. Na kufariki kwa baba yetu tulikuja kuchunguza baadaye, tukaona kwamba huyu mwanamke ndiye aliyemuua, kwa sababu kuna vidonge ambavyo tulivikuta na nilivileta kwa askari mmoja ambaye alikuwa anaitwa Ali. Alikuwa ni mkuu wa kituo cha upelelezi kuja kushtaki, lakini kesi hiyo ilitupiliwa mbali kwa sababu huyo Ali alikuwa anapokea pesa kutoka kwa mamangu wa kambo.
Tumepata mhusika mwingine ambaye anaitwa Ali. Yes, na yuko hapa. Alichelewa lakini sasa hivi namuona. Tukimalizana na huyu naye atakuja kujieleza. Ehe, binti unaweza kuendelea. Hivyo vidonge uko navyo? Kama uko navyo, baada ya maongezi unaweza kuniletea hapa.
Ndiyo, ninayo sampo yake, lakini pia nina ripoti ambayo nilitoa kwa daktari, na vidonge hivyo vilitoka chumbani kwa baba yangu. Hivyo vidonge ni vidonge ambavyo ukimpatia mtu anakufa taratibu, lakini anaanza kupoteza uwezo wa kutembea, hawezi kuongea, hawezi kula wala kufanya chochote kwa sababu anakuwa hana nguvu. Nitaleta vyote. Kitu kingine, huyu mama alitaka kuniuza kwa mwanaume anaitwa Luigi, huyo hapo ni mshirika wake, ili niweze kuolewa na kuondoka kule. Tena alining'ang'aniza kipindi ambacho mimi nilikuwa bado msichana mdogo, simjui mwanaume yeyote. Nikalale na Luigi ili aweze kufanya biashara na Luigi ziweze kwenda kirahisi.
Tafadhali naomba mtulie. Najua hii ni mada ambayo iko very sensitive, lakini nitakuomba uielezee mahakama. Wewe kulala na Luigi ingewezaje kumsaidia yeye biashara zikawa rahisi?
Luigi ni mwanaume ambaye anapenda wanawake.
Na kwa kuwa mimi nilikuwa ni bikira, aliona kwamba ilikuwa ni nafasi pekee ya kuutumia ubikira wangu kwa Luigi ili Luigi aweze kuwekeza katika kampuni yetu. Mimi sikufahamu ni biashara gani ambazo walitaka kuzifanya yeye na Luigi, lakini nilijua kwamba ananiuza pale ili aweze kupata manufaa kwa upande wake, kwa sababu ikiwa labda alikuwa anataka kumpatia Luigi mke, angeweza kumpatia mtoto wake, lakini alining'ang'aniza mimi ili niweze kutoka katika njia yake na niweze kumpatia manufaa kutoka kwa Luigi. Lakini pia hakuishia hapo, alipanga ndoa ambayo ndoa sikuitaka, na akaona kwamba ile ndoa ili niweze kuikubali ni kuweza kumbebesha kesi kaka yangu aende mahakamani akafungwa. Kwa hiyo alivyokuwa akinipatia, ambavyo pia nina baadhi ya message ambazo alinitumia na voice note ambazo vilikuwa nikirekodi simu zake akinipigia, alikuwa ananiambia kwamba anaweza kumuua kaka yangu. Niliogopa kwa sababu nilikuwa nikienda pale kwa polisi nilikuwa sina usaidizi wowote. Polisi wote walikuwa upande wake, hata yule mkuu wa kituo ambaye ni Ali. Basi nilikubaliana na Luigi kwamba nioe, lakini baadaye nilipata mfadhili, mtu ambaye alikuja kunitoa katika hizo shida, ambaye ni mtoto wa Luigi, yule pale Brian. Alituokoa mimi pamoja na kaka yangu. Wakati huo mama yangu wa kambo alikuwa amepanga kwenda kumuua kaka yangu. Tayari message ninazo. Na yote hiyo alikuwa anatutaka kutumaliza ili aweze kubaki na mali zote peke yake.
Nimekusikiliza kwa wakati wote, lakini hauna pointi ya msingi. Mimi ningetaka kukuua wewe na kaka yako, ni dakika ngapi ningechukua? Kama nimeweza kumuua baba yako kwa dakika chache.
Oda, tafadhali. Nitakuomba binti uweze kushuka na kwenda kuketi. Pole sana kwa kile kilichotokea, lakini ningependa kusema tayari mhukumiwa mwenyewe ameshakubali kwamba yeye ni muuaji. Tayari mhukumiwa ameshathibitisha mwenyewe kwamba yeye ni muuaji. Nitaomba ule upande wa utetezi uweze kusimama na kuja hapa mbele. Kama utakuwa na swali lolote kwa mtu yoyote na uko tayari kumtetea mteja wako, tunakukaribisha. Kabla hatujakabidhi hii kesi kwa mpelelezi mkuu aweze kukamilisha, ndipo tuweze kutoa hukumu.
Unashindwaje kuweza kumkonvinsi mwanaume kama yule? Anaonekana ni dhaifu juu yako. Ina maana amekufukuza na wewe ukaondoka. Zorin, hatuna maisha mengine zaidi ya haya. Unaona huyu mwanaume pesa ambayo amemlipa baba yako miezi 6. Pesa za miezi 6 ambazo tumepewa zitatusaidia nini? Mwanangu, inabidi uweze kufanya juhudi kwa ule kijana, hata akikufukuza. Inabidi uweze kurejea kwake na kumwonyesha kwamba wewe ulikuwa unamhitaji, lakini uliteleza.
Mama, unafikiri ni rahisi kama unavyofikiria? Lakini haya yote uliyataka wewe mama. Iwapo ungeamua kuniacha nikaendelea naye tu hivyo. Kila mwanaume aliyekuja katika maisha yangu ulimtoa kasoro. Mama, ulisema wewe unaweza kunipatia mwanaume ambaye ana uwezo, ambaye anaweza kunitunza na kunipatia kila kitu ninachokitaka. Yuko wapi sasa? Ninachokiona napata tu shida. Napitia udhalimu. Tuangalie sasa mama, sasa hivi maisha yetu. Unakaa tena na kunilaumu mimi?
Stop being ungrateful. I've done a lot of things kwa sababu yako. Wewe unashindwa kufanya kitu kidogo kama hichi ambacho tumekupatia. Eh? Mimi na baba yako tuweze kurudi pale kwenye ile kampuni. Unategemea sisi tutakuwa na maisha gani hapa nyumbani? Tuna shamba la kulima, useme kwamba tutalima? Au unataka tukalime lami sisi? Yaani Dorin bado unamlazimisha mtoto? Unamlazimisha mtoto aende akakutane na mtu ambaye tayari alishamkataa? Kwa nini unataka mtoto akajidhalilishe? Kwa nini tusifikirie na hii pesa ndogo ambayo tumepatiwa, mimi, wewe pamoja na Zorin, tukafanya biashara ambayo itakayofaa hii pesa, tukaanza tena sifuri?
Nani aanze sifuri? Yaani mimi nikauze genge? Au hiyo pesa unafikiri inaweza kutosha kitu gani? Tukafungua kiduka cha mchaga. Wewe unaona hicho ni kitu cha muhimu cha kuweza kufanya? Tulikuwa na kampuni. Sasa hivi nikakae nachafuka kwenye unga na mwagikiwa na chumvi. Wewe unawenda wazimu kichwani mwako? Arthur, hakuna mtu ataanza sifuri na wewe. Ni lazima turudi kule tulikokuwa.
Ni lazima turudi kule tulikokuwa tunatupigania miaka yote hiyo. Milioni 40 ukauza genge, tunaweza kufungua biashara na sisi tukaanzisha hiyo biashara yetu vile ambavyo tunavyotaka sisi. Mke wangu, huu sio muda wa kuanza kujidai kwamba wewe ni matawi ya juu. Hayo matawi yalishakatwa. Sasa hutaki kuanza sifuri, unataka kurukia wapi? Kwenye kampuni ya watu ambao wenyewe wamesha kufukuza? Hebu fikiria vizuri kitu ambacho unachokitaka. Wacha kumstress mtoto. Kwa nini unapigia mahesabu pesa yangu? Pesa yangu mimi ni ya kuvaa, nipendeze, niwe mwanamke tena mwanamke ambaye anayependezeshwa. Sio wetu ukaniambia nikaanze biashara. Pesa yangu ni ya kuvaa, ya kula vizuri. Una milioni 25. Milioni 15 ni za kwangu mimi. Hizo za kwako unaweza ukaamua unataka kufanya nazo nini, lakini kumbuka kuna kulipia nyumba, maji na umeme. Wakati unafikiria hiyo biashara ya genge ya kufanya.
Guys, hizi drama ambazo mnazozileta hapa, sidhani kama mimi natakiwa niwe katika hizi drama. Dad and mom, mkimaliza kupigana vita, kindly mom niache mwenyewe, kwa sababu wewe ndo chanzo cha matatizo yote haya.
Mimi nimefanya kitu kimoja, nimemtumia message yule mwanasheria jamani. Nimemwambia tunachotaka sisi ni kulipwa pesa. Najua yuko na Luigi katika kesi yake akiwa anamtetea, lakini kama itawezekana pia ni vyema tungeenda huko mahakamani tukamharibie Luigi, ili kama kampuni inauzwa kila mtu agaiwe chake, tuweze kupata vitu vyetu. Hatuwezi kukaa hapa na kumsikiliza huyu mwanamke mwenda wazimu. Amekuja kuendesha kampuni ambayo ina madeni. Yeye alikabidhiwaje kampuni akakubali wakati kampuni haijawa katika njia inayotakiwa?
Yaani hapo kumbe umeongea kitu cha maana. Yaani leo umeongea kitu cha maana. Tumeanza kuongea sasa kama binadamu wa kawaida. Mimi mwenyewe nimemtumia message mwanasheria. Nikamwambia mwanasheria huko hatujalipwa. Matumbo yanakuangaruka. Huyo Luigi kama anakuja kuiuza hii kampuni auze bwana. Asije akatuletee sisi mambo ya ajabu ajabu. Analeta kichaa. Mwanamke ana uchogo kama nyundo ya kupigia misumari huko. Anakuja kutuletea sisi. Mtu amenyoa kipara hata nywele hana. Maana yake hata akili zenyewe zimeyeyuka.
Sijawahi kuwa na masikitiko kama kipindi hichi. Lakini pia ndugu zangu mmenipa furaha. Kwa sababu huyu Luigi inabidi tumkomeshe. Asije akaja akajidai eti anafunga kampuni wakati hajatulipa pesa zetu. Na kama iwapo basi hii kampuni itafungwa, viuzwe vitu tuweze kulipwa pesa zetu. Sio huyu mwanamke ambaye amekuja na kichwa kikubwa anakuja kutupigia kelele hapa na kuja kutupa vitisho baridi wakati sisi tunadai madeni yetu.
Kiukweli mimi nadhani tusubiri message kutoka kwa mwanasheria. Huyo ndo mtu pekee ambaye anaweza kutusaidia. Na tutumai kwamba Luigi atakuwa hajamlaghai. Kwa sababu iwapo Luigi atakuwa amemlaghai, basi masuala yetu yanaweza kutupiliwa mbali na tunaweza tusilipwe. Ina maana tutakuwa tumepoteza muda wa bure.
Hakuna mtu ambaye atapoteza muda wa bure. Mimi najua mpaka nyumbani kwa Luigi. Tunajua unakujua. Utaachaje kukujua wakati ulikuwa unaenda kila siku kumenguliwa? Hebu funga hilo bakuli lako kama choo cha stendi. Huna kitu chochote kizuri ambacho kinaweza kutoka mdomoni kwako. Watu tumekaa hapa tunapigania pesa zetu. Umekaa hapa na kuanza kukejeli. Nilichokuwa namaanisha ni kwamba nyumbani kwake napajua, tunaweza kwenda nyumbani kwake hata kama nyumba yake itauzwa tulipwe. Ni sawa. Hakuna mtu ambaye ataondoka hapa kwa hasara.
Yaani kwa kweli mimi nguvu za miguu zimeniisha. Yaani ule uroto wote ulioko kwenye miguu unaona kama uroto umeisha. Naweza nikaanguka muda wowote. Hey, Luigi na pesa zetu singetulipa sasa aende akafungwa vizuri. Sasa yeye anaenda kupigana vita wakati huko na madeni jamani. Yaani tumebaki kwenye hali mbaya. Uroto wa miguu haupo. Nikiangalia madeni ninayodaiwa si wataninyonga mimi jamani. Na hivi sina afya.
Naomba unisaidie, sina mahali popote pa kukaa. Nimefukuzwa pale nilipokuwa nakaa, nimeshindwa kulipa kodi. Kodi wanataka miezi 6 na pesa niliyokuwa nayo mimi ni ya kama mwezi mmoja tu. Tafadhali naomba nisaidie niweze kupata hata usiku 3 tu kwako, alafu nitakulipa hiyo pesa niliyokuwa nayo, au basi unaweza kunisaidia hata kwa mwezi mmoja, wakati najitafuta tena na kujipanga niweze kupata sehemu ya kuweza kupanga.
Najua mimi na wewe sio marafiki sana, lakini unaweza kunisaidia, ni mwanamke mwenzio.
Ulivyokuwa unakuja hapa unajishebedua, mimi nikajua mtu ambaye anajiweza. Kumbe mtu mwenyewe hata kujiweza ujiwezi. Sasa pesa unaipata wapi? Unaipata hapo unapeleka wapi? Unamalizia kwenye mapambo eh? Unamalizia kwenye nywele eh? Unafikiri wenzako tulivyonyoa kiduku kwamba tulitaka kunyoa kiduku? Tulinyoa kiduku ili tuweze kusevu pesa. Angalia sasa, umefukuzwa. Unataka kukaa nyumbani kwako. Unajua mimi nakaaje huko? Mwenzako nalala kwenye utepe. Godoro kama ulimi wa ng'ombe. Nalala chini. Wewe utawezana na maisha au ndio utakuja kunitangaza?
Naelewa Katia, lakini niangalie mwenzako, ni kama nguo zangu zimevuliwa, niko mtupu. Naomba unistiri kama mwanamke mwenzio. Kiukweli sijui nisemeje, lakini sina chochote cha kuweza kukueleza sasa hivi. Naomba tu uweze kunisaidia niweze kupata mahali pa kujistiri, na kuahidi sitomwambia mtu yoyote kitu chochote. Angalau nitakuwa na paa la kuweza kujifunika. Naomba unisaidie kwa sababu hata vitu vyangu vyote amevishikilia yule mama.
Kweli kwa kukupatia majibu sasa hivi siwezi kukupatia majibu mpaka nipige simu huko nijue kama huyo bwanangu atarudi ama arudi. Nina chumba kimoja tu, niko na bwanangu huko. Sasa hauwezi kwenda kulala na sisi chumba kimoja, mimi na bwanangu. Umeona niona mimi kama mdogo? Mimi nina bwana ndugu yako. Japo tia maji tia maji lakini ninaye. Sasa atakapotoa taarifa kwamba hatorudi, atarudi kwake, basi ndipo nitakapokuchukua wewe. Lakini tafadhali chonde chonde umbea sitaki. Oh, kati anaishi hivi, kati analala hivi, kati sitaki. Nitakuchamba mpaka ufe.
Na kuahidi halitojitokeza swala la namna hiyo. Naitwa Sada Meshaki, niko hapa kwa ajili ya utetezi wa Luigi, ni mteja wangu, lakini kwa bahati mbaya sikuweza kumtetea kutokana na kile kinachoendelea hapa.
Na kulipa pesa nyingi sana za kuweza kusimama hapo na kuweza kutetea kesi hii. Halafu sasa hivi unakuja mahakamani na kusema huwezi kunitetea. Unataka nini wewe kutoka kwangu? Kuna mtu ambaye amekuja kukuambia kwamba uje uniangushe mimi? Utanitetea kama nilivyokulipa pesa ndivyo utakavyonitetea. Na isitoshe nilikuajiri katika kampuni yangu kwa kazi ya uanasheria. Wewe ni mwanasheria gani? Au mwanasheria bobo wewe?
Unanilipa pesa nyingi au ulikuwa unanilipa pesa yangu ya mshahara? Luigi, pesa niliyoipokea kwako ni kutokana na mshahara ambao ulikuwa unanipatia na kazi nilizokuwa nazifanyia. We hakuna pesa unayonilipa. Ningeweza kumtetea baba yangu, yuko hapa, ni Meshaki. Yes, ni mwanasheria, lakini ni baba yangu mzazi. Lakini kwa nini nimewacha wote? Kwa sababu nimeona wote mna makosa. Luigi, sisimami hapa kuweza kukutetea kwa haki za watu ambazo umedhulumu. Nimesimama katika kampuni yako, nimefanya kazi katika kampuni yako, lakini hakuna kitu chochote nilichokiona ambacho kinafaa kuweza kuwa cha kuigwa kutoka kwako. Udhalimu, uhuni, kutembea na wanawake tofauti tofauti. Yes, wako juu ya miaka 18 na wanakubali, lakini bado biashara unazozifanya haziko rasmi. Unafanya pale umeweka logistic, lakini unafanya kama ni sehemu ya kupita.
Nilikuwa mjinga kiasi gani kutokujua kwamba kuna kirusi kiko katika kampuni yangu. Iwapo ningejua wewe ni mtoto wa Meshaki, nisingekubali uweze kuja katika kampuni yangu. Meshaki katika kampuni yangu ambaye amenisababishia mimi mpaka leo hii niko hapa.
Hebu wacha kulalama jina langu kama mtoto wa kike wewe. Tatua matatizo yako na changamoto zilizokuleta hapa bila kutaja jina langu.
Sawa, tayari mwanasheria ameshajitoa. Luigi, utajitetea mwenyewe itakapofika muda wako wa kujitetea. Lakini kabla ya kwenda mbali zaidi, naomba niweze kumleta mpelelezi mkuu wa mashtaka makubwa kama haya aweze kusimama na kuweza kutupa mwelekeo wa kesi yetu. Tafadhali ndugu mpelelezi, takuomba uje mbele.
Huyu kuku kishingo anatoa nini hapa? Hata shule hajaenda. Mpelelezi gani huyu jamani?